Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni muda mwingi sana huwa anazungumza juu ya busara za Ali Salehe Kiba, King Kiba kama wanavyomuita wafuasi wake. Mara nyingi nazungumza hapa kwamba ni miongoni mwa vijana, miongoni mwa wasanii, miongoni mwa mastaa wenye busara na ambao huwa wanatumia vinywa vyao vyema sana. Watu wengi sometimes huwa wanahisi niko upande wa Alikiba, lakini kiuhalisia Hatua TV huwa tunapenda kuzungumza ukweli. Sasa busara ya Alikiba imezidi kuhusika tena na amempa maneno ya busara zaidi Mwijaku kutokana na kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii hivi sasa. Alikiba ameamua kutumia wasaa wake kuzungumza na Mwijaku na Mwijaku mwenyewe kathibitisha kwamba anaheshimu busara za Alikiba, hivyo atatendea kazi ushauri aliopewa. Ni ushauri gani huo ambao amepewa na ni kwa nini amepewa ushauri huo? Basi ungana nami sambamba kwenye hii video nikikujuza kile kilichoendelea, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo ili tuende sambamba kabisa. Najua ni kwa nini Alikiba amemshauri Mwijaku na amemshauri nini? Labda tuanzie hapa. Ikumbuke kwamba mara baada ya harusi ya Aristote kuna maneno mengi sana ambayo yamejitokeza, hususan ikiwemo Mwijaku kusema vibaya ama tuseme kuwasema baadhi ya watu ambao walichelewa katika hafla hiyo. Sasa Aristote alijirekodi part 1 ikiwa na dakika zaidi ya 10. Amejirekodi na alienda Instagram kabisa, video kairekodi yenye dakika zaidi ya 10 akizungumza kwamba watu waliomkera, miongoni mwa watu ambao wamemkera zaidi ni Mwijaku. Alikuwepo kwenye sherehe ambayo hajachangia chochote. Lakini pia mbali na kutochangia chochote, kilichompeleka ni kula tu. Lakini bado akawasema vibaya watu. Na mwisho wa siku pia akaposti picha inayomuonyesha yeye, Vunja Bei, Fred pamoja na Mwijaku. Na akatia X kwenye picha ya Mwijaku, kisha akasiliba sura ya Mwijaku kabisa asitambulike na kuandika asante sana mwenyekiti wangu wa harusi Fred Vunja Bei, nashukuru kwa kujitoa kwako kwa moyo wote na kwa hali na mali. Mungu akuweke kwa ajili yangu, ubarikiwe mno. Sasa huu ujumbe na pamoja na video ambayo alirekodi Aristote ilileta tafsiri mbaya sana kwa Mwijaku, kitu ambacho yeye mwenyewe pia Mwijaku hakutaka kunyamaza kabisa. Alichokifanya, alienda pia katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika waraka mrefu sana, ambapo hapa ndipo palipomfanya Alikiba kutumia busara zake na kumpa neno Mwijaku ambalo mpaka leo Mwijaku anasema is a living word, yani ni neno ambalo linaishi na kudumu kwake. Mwijaku aliandika hivi: fact, kobe hutunza busara yake kwenye gamba lake, muda wake mwingi huutumia kufikiria. Kamwe usichukie watu wanaokuonea wivu, lakini uheshimu wivu wao kwa sababu wao ndio wanaofikiria kuwa wewe ni bora kuliko wao. Wivu ni compliment. Kwenye maisha, jinsi unavyofanikiwa ndivyo unavyochukiwa, na jinsi unavyochukiwa ndivyo jinsi unavyofanikiwa zaidi. Haya maneno yalisadiki katika michezo ya Olympic mwaka 1912. Katika majira ya kiangazi mnamo mwaka 1912 katika mji mkuu wa Sweden, Stockholm, mashindano ya Olympic yalifanyika na kijana James Francis Thorpe mwenye umri wa miaka 25 alikuwa akishiriki kwa kupeperusha bendera ya Marekani. Asubuhi ya siku yake ya mashindano aliamka na kwenda kwenye roka yake ya viatu kuchukua viatu ili aende kwenye mashindano. Alipofika akakuta watu wameiba kiatu kimoja na wamemwachia kimoja, na yampasa kwenda kwenye mashindano. Huyu mwanadamu mwenye mwili wa sungura ila ana moyo wa tembo, Jimmy alienda kwenye garbage ama chombo cha taka, akakuta kiatu kikubwa, akakichukua, kisha akarudi ndani, akatafuta soksi nyingi akavaa na kuwa ni viatu viwili tofauti kwa rangi na saizi. Muda wa mashindano ulipofika, Jimmy alishinda medani ya dhahabu kwa kuvaa viatu tofauti. Hii inatuonyesha majira Yako yakifika, Mungu huwageuza maadui kuwa msumari na wewe kuwa nyundo. Jifunze. Kulalamika ni dalili ya kushindwa na kulalamika ni kama kutapika. Unajisikia vizuri baada ya kutapika, lakini unakuwa umewakela wale walio karibu yako. Umejifunza nini? Huu ulikuwa ni kama ujumbe wa Mwijaku kumjibu ndugu yake, rafiki yake Aristote, ambao pia ulikuwa na comments nyingi sana. Mwingine anasema Aristote naye amesahau alichokifanya kwenye birthday ya Gigy Money, malipo ni hapa hapa duniani. Wengine alisema umeumia wakati umeambiwa ukweli, yani unavyolopoka utafikiri wewe hukusoma, ni ujinga huo. Mwingine anasema huyu Aristote mshamba, yule sio wa kwenda wazi, alikuwa akwambie mwenyewe tu, sio kuongea. Vipi kwani kwenda kwenye shughuli lazima uchangie au wewe alikuchangia? Kumekuwa na comments nyingi sana, lakini Alikiba kwa kutumia busara zake, na tunajua ni miongoni mwa watu ambao wako karibu kidogo na Mwijaku. Of course Alikiba siku zote huwa anazungumza kwamba yeye hapendi unafiki, na anasema rafiki yeyote mnafiki huwa hampendi. Na miongoni mwa interview alizowahi kuzifanya, alivyoulizwa kuhusu marafiki, alisema yeye anafanya kazi na kila mtu, hana rafiki. Na alipoulizwa kwa nini, anasema kwa sababu marafiki huwa mara zote hawadumu katika ukweli. Yeye hapendi unafiki, so anapenda afanye kazi na kila mtu. Na hiki amewahi kuzungumza wazi kabisa alivyokuwa pia na Baba Levo. Baba Levo alivyomsifia, tupo na King, hakuna shida, alisema acha unafiki Baba Levo. So walichokifanya ni kwamba yeye amezungumza wazi kwamba wakati mwingine kwa watu wazima kuvutana si jambo jema sana. Mmoja akitulia huwa anaonekana na busara zaidi kuliko yule mwingine ambaye anaendelea kuropoka. So utakuja kugundua kwamba hii ni miongoni mwa ujumbe positive kabisa na busara kubwa kwamba si lazima kila jambo ulijibu. Of course hao watu wamefikishana pabaya sana. Aristote aliongea maneno mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine ni ya kukera, ni ya kuudhi, lakini pia Mwijaku tunajua ni mtu wa kukera vile vile, naye akaandika fact hiyo, lakini pia akaambatanisha na picha nyingine ambayo pia naye kwenye maandishi yake ameweka picha ambao wanaonyesha wako pamoja, naye akafanya kama alivyofanya Aristote, kaweka X kwa Aristote, lakini pia akachafua sura ya Aristote, so hakuna kinachoonekana. Ni kama wanasema 50-50, wameamua kujibizana kwa staili hiyo, jambo ambalo pia sisi kama wadau wa burudani inachangamsha game, lakini si rafiki sana, kwa sababu wanazungumza mambo ya ndani sana ambayo kwa namna moja ama nyingine hapakuwa na ulazima wa sisi tulioko huku nje kuyafahamu. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Usisahau kuacha comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kushare, kulike pamoja na kuturn on notification baada ya kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.